Maalumu unaitumia wewe mwenyewe, unaitumia utakavyo. Kwa hiyo tukisema mwanao ni milikia maalumu, ina maana una haki ya kumuua. Umenielewa? Sasa kunaingilia vitu vingine vingi vya kanuni nini, sababu tukikuruhusu wewe umuue mwanao na mwingine atamuua wa kwake na mwingine atamuua kwake, nchi nani watazalisha uchumi? Na tumeshakueleza kule kwamba nchi zote zinazuia raia kufanya. Tumeelewana jamani? Ndio maana unajikuta yule mtoto sio milikia yako. Tumeelewana jamani? Haya, nisikilize vizuri. Hizi milikia tulizoziweka hapa, tumeelewana, ni milikia kwa mujibu wa vigawanyiko vya kanuni, vya uchumi. Mmenipata? Andika. Vigawanyiko tulivyoviweka hapo juu ni vigawanyiko kwa mujibu wa nini? Wa uchumi. Changamkeni. Ni vigawanyiko kwa mujibu wa uchumi. Kuna vigawanyiko vingine kwa mujibu wa kanuni, navyo ni vifuatavyo.
Rejea.
Kuna vigawanyiko vingine kwa mujibu wa kanuni, navyo ni kama ifuatavyo. Tayari? Haya, andika. Kikanuni milikia wanaiita haki. Mmenipata? Lakini kikanuni milikia wanaiita nini? Haki. Tayari? Ina maana ukisikia mtu anasema haki ni kana kwamba amesema milikia. Tumeelewana? Kwa hiyo ukisikia mtu anasema haki ujue huyo ni mwanakanuni au azungumzie kikanuni. Na mwingine akisema milikia ujue huyo ni mwanauchumi au azungumzie kiuchumi. Mmenielewa?
Bado hapo kidogo.
Kusema haki na kusema milikia ni neno moja kidogo. Kusema haki na kusema milikia vina maana moja, ila watu wa kanuni wanapotaka kumaanisha milikia wanasema nini? Haki. Na watu wa kiuchumi wanapotaka kumaanisha haki wanasema nini? Milikia. Mfano, tizama, nikupe mfano pengine uelewe. Kanga mnaijua?
Kanga tunaijua.
Tanzania inaitwa kanga. Tumeelewana? Lakini Kenya inaitwa nini? Ah, nimekosea. Sawa, ni hiyo hiyo. Kuna mifano miwili. Tanzania inaitwa kanga, Kenya inaitwa leso. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tujalie Upo mpakani, mpaka wa Kenya na Uganda na Kenya na Tanzania. Ukaita kwa sauti, jamani nahitaji leso, jamani nahitaji kanga. Tumeelewana? Wakenya hawatukuletea sababu hawajui kwamba inaitwa nini kanga. Ukiita nahitaji leso, tumeelewana? Utashangaa Wakenya wakakuletea kanga na Mtanzania akakuletea nini? Handkerchief. Hii hapa. Mmenipata? Ukisema nahitaji leso, Mkenya atakuletea kanga na Mtanzania atakuletea nini? Handkerchief. Mmenipata? Lakini sijui mfano niliotoa mnaopata. Almuradi mtu akisema, akionesha hii ni leso na hali ya kuwa anaonesha kanga, tutasema hivi, tutasema huyu ni Mkenya. Tumeelewa jamani? Mtu akionesha kanga akasema hii ni kanga, tutasema huyu ni nani? Ni Mtanzania. Hali kadhalika hapa tukisema, mtu akisema haki, unajua kwamba huyu ni mtu wa kanuni au anazungumzia kikanuni. Tumeelewana? Tupo? Mbona hii itika kwa kuchelewa? Kama hujaelewa uliza, usiitike ehe kwa kuchelewa wakati uelewe. Haya, nitoe mfano.
Tuseme mwalimu, katika kampeni ile mahali panakuwa anapita sema kutumia haki, yeye anakuwa anamaanisha nini?
Si ndio hayo ndio ninayosomesha hapa? Si huyo amesha kujibu tayari, ndio ninayosomesha hapa. Tunaelewana jamani? Hebu nisikilizeni vizuri. Ulivyoelewa milikia nini?
Milkia si umesema ni haki,
Ndio nilivyosema. Leo sasa hivi ndio nimekueleza.
ni katika
Nataka hiyo kabla ya leo.
kumiliki.
Kumiliki nini? Milikia maana yake unafanya ulitakalo katika jambo bila kuulizwa, ndio milikia. Tumeelewana? Na hii ndio inayoitwa kikanuni wanasema haki. Ina maana utalifanya ulitakalo bila kuulizwa. Sijui mmenielewa? Mmenielewa?
Nishaelewa.
Tayari mmeelewa? Kwa hiyo nisikilizeni, hakuna tofauti baina ya milikia na nini? Na haki, ni kitu kimoja. Ila tu watu ndio fani tofauti. Kama tofauti ya kanga na leso, kuna tofauti? Hakuna tofauti. Utajua anaiita kanga ni Mtanzania, anaiita leso ni Mkenya, lakini kitu ndio kile kile. Mmenielewa? Msiwe mnaandika nikizungumza. Wewe si tatizo kuandika na kujua, lakini watu wanakuiga. Tutapokuja kuuliza hapa swali mtu anabana. Jielewe wewe upoje, uwezo wako na nini. Kwa hiyo enda kwa mujibu wa uwezo wako. Muda wa kuandika mnao, nitakupatieni muda. Nani hajaelewa tofauti ya kanga, ya tofauti ya nani, ya milikia na nini na haki? Tofauti ipo wapi? Bisakina. Tofauti baina ya haki na milikia ipo wapi?
Hii milkia ni kumiliki kitu chochote, yaani mtu hawezi akakifanya haki, ndio hiyo hiyo milki.
Na haki. Milikia ni nini? Fatma, tofauti iliyoko baina ya milikia na haki.
Ni kikanuni. Kikanuni unaweza ukaisema milkia au wanauchumi anaweza akaitamka milkia, ina maana mwanauchumi ambaye ametumia kikanuni.
Nini tofauti iliyoko?
Milkia umesema ni
Sio umesema, umeshasomeshwa.
kufa.
Usiseme umesema. Hivyo mtu atapokuuliza huko barabarani utamwambia umesema au utasema mwalimu kasema. Ukisema mwalimu kasema, ina maana hujamwamini mwalimu bado. Kwa Kwa hiyo unataka ikitokeza kusutwa aende asutwe nani?
Mwalimu.
Ndio maana yake ati. Mimi sihusiki eh? Umfuate yupo foro. Naam.
Milkia ni kufanya chochote kile cha nini, yani kilicho ulichokimiliki bila ya
Sema hivyo.
ni kufanya.
Ukiulizwa nini tofauti ya milikia na haki, sema kitu ni kile kile kile. Hakuna tofauti. Ila ukisikia mtu kasema milikia, jua yeye anazungumzia uchumi.
Ndio hapo tofauti inaingia tofauti ya mazingira
Si ndio hayo? Sema tofauti ya mazingira. Huyu anazungumzia mazingira ya uchumi na huyu anazungumzia mazingira ya kanuni, lakini kitu ni kile kile. Mumenielewa? Usizungumze mambo mengi. Ungesema tu mazingira basi.
moyoni.
Mumenipata? Lakini
Ndio.
hakuna tofauti baina ya nini? Ya milkia au milki na nini? Na haki. Ni kitu hicho hicho. Lakini mazingira tu. Mwenye kuzungumzia akitamka milikia, yeye yupo kwenye mazingira ya nini? Ya uchumi. Na ataizungumzia haki ipo kwenye mazingira ya nini? Ya nini?
Haki atakuwa kanuni.
Tumeelewana jamani? Basi. Tayari pameeleweka jamani? Kwa hiyo watu wa kanuni, andika, watu wa kanuni wamegawa milikia. Watu wa kanuni wamegawa haki, halafu fungua mabano. Baada ya haki fungua mabano. Andika, utasema tena nani wakati umechelewa. Umeshaandika niliyozungumza. Sasa unasubirieni. Unaona? Mpaka sasa hivi hajaandika, asukuma tu karatasi, halafu atasema amechelewa. Andika. Muda haupo.
Kwa kanuni. Watu wa kanuni wamegawa.
Wamefanyaje?
Wamegawa haki.
Nisikilizeni. Tumesema watu wa kanuni wamegawa haki. Tumeelewana? Nikakwambia ufanye ufungue mabano.
Open bracket.
Umefungua mabano? Mbona hujafungua? Andika hapo milikia. Mmenielewa? Si ndio hiyo hiyo? Haki ndio miliki, ndio milikia, na milikia ndio haki. Hapa tulivyokuambia kwamba fungua mabano milikia, unajua kwamba kumbe watu wa uchumi kule. Tumeelewana? Wamegawa, funga bano, funga bano. Funga bano. Umefunga bano? Vifungu vitatu nao. Tumeelewana? Wamegawa nao vifungu vitatu. Moja, changamka, fanya haraka.
Moja.
Haki mali. Haki nini? Mali. Tumeelewana? Si ndio hiyo milikia? Tizama, hii ni haki mali ati hii. Si nikienda sokoni napata shilingi. Mwasemaje? Ndio hiyo, ndio maana tukakwambia kwamba ni kitu kile kile kile. Tumeelewana? Kifungu cha pili, haki isiyokuwa mali. Kifungu cha tatu, haki iliyo baina ya mali na isiyokuwa nini? Mali.
Iliyo baina ya mali
Na isiyokuwa mali. Naona leo kaamini kwamba nitamnunulia daftari. Alikuwa hajaniamini. Si unaona hapa sikuambieni yafuatayo. Tumeelewana? Nyinyi wenyewe mmefanya. Tayari mmeshachanganya. Ndio maana nikaja nyumba nitizame yakoje. Hakuna mtu kabisa. Tayari mmeshachanganya. Na jamaa kaamini atanunuliwa nini? Daftari. Haya. Tunatoa mifano. Haki mali, tumeelewana? Ni pesa. Haki mali ni pesa, bidhaa. Andika pesa au bidhaa. Ni mfano wake. Hapo pembeni haki mali unaandika pesa au bidhaa. Tunaelewana? Hicho kimo ndani ya mabano, pesa au bidhaa. Tayari? Haya. Hapo chini tumesema nini?
Haki isiyokuwa mali.
Haki isiyokuwa mali. Haki isiyokuwa mali ni mfano wa nini? Haya. Nisikilize. Haki isiyokuwa mali ni haki ya utu. Utu, mfano utu. Utu mnaujua? Utu ni upi? Heshima ya mtu. Mnanipata? Yaani ukamkuta mtu njiani ukamtukana, ni kana kwamba umemuibia. Tumeelewana? Ni kana kwamba umeenda kwake ukavunja ukabeba TV. Tumeelewana? Umenipata? Weka koma. Haki za familia. Haki za familia ni zipi? Ukoo. Tumeelewana jamani?
Hapa hapa katika haki isiyokuwa mali,
Tumeelewana? Usije ukawavunjia watu ukoo wao ukauvunjia hii heshima. Tumeelewana? Haya, kidogo hapo hapo. Na katika hii haki ukoo, tumeelewana? Ndio mnaingia hayo tuliyokuelezeni kwamba na wanawake wasomeshwe. Tumeelewana jamani? Mwenye kujenga ukoo ni nani? Si ni mwanamke? Bila kuwa na elimu atajenga ukoo ulio imara? Na huu kidogo, na huu ukoo ndio utaotengeneza rasilimali wa watu. Tumeelewana jamani? Sijui mnanipata? Tumesema mfano wa kwanza ni haki gani?
haki mali,
Kwenye hii isiyokuwa mali.
Heshima ya mtu.
heshima ya
Utu au heshima. Tumeelewana? Pili,
Familia.
haki za familia. Ndio mkasikia sijui wizara ya mama na mtoto inaingia hapo. Tumeelewana? Haya, andika haki ya kisiasa. Mmenipata? Hii kusema haki ya kisiasa maana yake nini? Nisikilize. Haki ya kisiasa kikanuni maana yake kwamba na wewe na yeyote na usiandike mwalimu ili ulijui. Ye na wewe na yeyote na yeyote, sote tupo sawa kuajiriwa na serikali popote. Tumeelewana? Popote katika kazi hiyo yoyote. Labda tu mtu asiwe na sifa kwamba huyu alichokisoma hawezi akawa dokta. Tumeelewana jamani? Basi. Mmenielewa? Ndio haki nini?
Siasa.
Hiyo ndio inayokusudiwa hivi. Kwamba na wewe waweza ukawa mbunge na yule aweza kawa nani, ingawa mimi si muumini wa siasa. Tumeelewana? Mimi nakusomesha wanavyozungumza wao. Tukizungumza masuala ya uhalali na uharamu, tumeelewana? Wabunge, tumeelewana? Nitakwambia bunge ni haramu.
Tumeelewana jamani? Kwa nini bunge ni haramu? Ati wanatunga sheria. Tumeelewana? Mwana Hamisi aolewe na Aisha. Tumeelewana? Ndio haramu wa bunge huo. Ati wanatunga sheria.
Aolewe na
Tumeelewana jamani? Sijui Hamisi aolewe na Juma. Tumeelewana jamani? Ndio maana nikakueleza ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo ukisikia kwamba haki ya kisiasa, maana yake yeyote kati ya raia wana haki, wamemiliki haki ya kupeleka maombi ili wafanye kazi popote ndani ya nchi na katika kitengo chochote, labda elimu ya mtu isimruhusu. Mmenielewa? Haya, tunaenda hapo mfano wa haki iliyo baina ya nini?
mali na isiyokuwa.
Mali na isiyokuwa
Tumeelewana? Haki iliyo baina ya nini?
mali na isiyokuwa mali.
Haya, nisikilize hapa. Hii ni haki inayotokana na nini? Kazi ya nini? Ya akili. Kivipi? Ukigundua kitu, tumeelewana? Basi wewe una haki ya kusema hicho kitu kisiuzwe, kitolewe bure. Na una haki ya kusema hicho kitu hakitolewi bure, kiuzwe. Na una haki ya kusema nisije kumuona mtu yeyote hicho kitu anakifanyia nini, anakiuza. Ukienda ukimshtaki mahakamani wanamfunga mtu. Mfano, kuna baadhi ya mifano usanii, katika usanii aweza akawa mwanamuziki, tumeelewana, ametunga nyimbo ikapendwa ikauzwa sana, tumeelewana. Kwa hiyo akikuta nyimbo yake inauzwa, yani si mnajua kuna kopi, unaenda kununua, baada ya kununua si una kopi, tumeelewana jamaa?
Kubanisha,
Na
unabanisha, kubanisha ni ile CD kutoa kile kitu tunasema unabanisha.
hivyo bainisha kubani, tumeelewana, kuifanya hivi, tumeelewana. Hizo utapokwenda kuziuza hazimrudi yule mwimbaji, tumeelewana jamani? Kwa hiyo umeshamwibia. Tumeelewana? Ndio anashtakiwa mtu. Tupo pamoja? Hata hivi vitabu utaona kwenye kitabu na kuandikia pale ni marufuku mtu kuuza kitabu hiki. Tumeelewana? Ujihadhari, ukienda ukipiga photocopy wakikuta nacho cha photocopy unapelekwa mahakamani.
Mimi hapo mwalimu, kuna kitu sijafahamu, na siku nyingi nilikuwa najiuliza kuhusu hizi CD hizi, yaani mtu kama hivyo ulivyosema, kutokana na ukikutikana ulizobanisha umeziuza, yeye anakushtaki kwa sababu yeye hapati. Sasa yeye zile alizokuwa kanunua yeye ni origi kutoka kwako wewe, utapata vipi tena? Na yeye ndo ashakuwa ashazimiliki yeye pale.
Sijakupata.
Yaani CD zile ukizibanisha, unasema ukiziuza inakuwa haimrudi yule aloutoa ile ni usanii wake. Kwa hiyo mfano mimi ndo nimenunua CD kutoka kwake, kwa hiyo vipi ataingiza tena yule yeye wakati mimi nishanunua?
Ndio maana ukaambiwa usiende kuitoa, sababu ukienda ukiitoa utaiuza bei rahisi, wakati zake ambazo ni original, umenipata, zinauzwa bei ghali. Kitu ni kile kile, yule akisikiliza na huyo akisikiliza ni kile kile. Unatarajia mtu ataenda kuuza hiyo, ataenda kununua original wakati ya kubani ipo hapa ni bei rahisi. Umeshamuuia soko, zile za kwake hazitofanya, hazitotoka.
Asiende.
Umenipata? Umepaelewa vizuri? Eh. Lilioko we nunua ili uende utumie, sio ununue uende ufanyie biashara. Na kama wataka kufanya biashara, mfuate yeye, mwambie akuuzie jumla jamala. Tumepatana, ukanunua jumla jamala ndio ukaenda ukaziuza, sio ununue moja uende uzalishe milioni. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio haki ambayo ipo baina ya nini?
Baina mali na
Baina ya mali na nini?
isiyokuwa mali.
Na sio kwa mali. Mmenipata? Lakini Haya, andika angalizo. Kikanuni kuna haki nyingine inaitwa haki ya manufaa au haki nufaishi.
Ni kanuni.
Kuna haki nyingine inaitwa haki nufaishi au haki ya manufaa. Nani atatueleza ipoje hii haki nufaishi? Changamkeni. Nani atatueleza haki nufaishi ni ipi?
Haki nufaishi au haki nufaishi au haki manufaa.
Haki nufaishi
Au
sio haki hainufaishi.
Haki nufaishi au haki gani manufaa vipi?
haki manufaa au haki nufaishi.
Nani atatupatia mfano? Nimeshasomesha kila kitu, nimeshakusaidia tayari kupatia jawabu.
Haki nufaishi ni ile haki ambayo anaweza akafaidika na wengine.
Tupe mfano.
Mfano kama tuseme na kiwanja changu, kama kiwanja nimesema kiwanja hichi kisiuzwe kutokana na familia yangu, ili watu watumie kwa ajili ya kukaa tu, yani kisiuzwe, yani kisirisiwe.
Hakuna kitu hicho. Dini inasema haramu. Kila kilichomilikiwa lazima kirithiwe. Ila si tatizo ukitoa zawadi. Umenielewa?
Kwa hiyo
Lakini huwezi ukatoa zawadi ukawanyima watu, hamna kitu hicho.
yani huwanyimi hivyo, unaambia kwa kuwa watumie, lakini wasikiuze. Yani
Ndio nikakuambia kitu hicho hakuna. Katika dini lazima mtu anamiliki. Kwa hiyo huwezi kusema hii nyumba yangu wasimiliki wanangu, natoa wakfu. Hamna kitu hicho. Wakfu gani? Haramu wakfu ana ya aina hiyo. Wakfu tatoa muda gani? Wale wanao wamepata mirathi kidude kidogo ndio natoa wakfu. Tupo pamoja? Haki nufaishi nimeshakusomesheni. Si tulikuwa
Ni kupewa sehemu kama umeenda kununua kiwanja.
si ndio?
Ndio hiyo inakuwa ni
Tumeelewana? Ile ni haki nufaishi tu. Si ndio tulivyozungumza jana? Huyu ndo anataka kutimua. Si mnaona? Huyu ndo anataka kutimua. Watu wote wamekosa. Unaona tokea juzi yeye ndo anayeongoza. Haki nufaishi ndio hiyo. Si tulikueleza kwamba mtu amiliki ardhi? Basi. Haki nufaishi nyingine ni ipi? Kukodi. Tumeelewana jamani? Wakodi nyumba. Kwa hiyo una haki nufaishi kwa muda mliokubaliana na mwenye nyumba. Tupo pamoja? Andika haki nufaishi ni hiyo mikataba ya ardhi unaponunua kiwanja. Sababu serikali ndio anayemiliki nini? Ardhi. Kwa hiyo serikali hakuuzia ardhi, serikali anakuuzia haki nufaishi.
Hebu nirejee tena kwa nini?
Haki nufaishi ni ile unayoinunua unaponunua kiwanja. Mmenipata? Serikali hauzi nini? Ardhi, anakuuzia manufaa unufaike tu. Mmenipata? Lakini ardhi ni yake. Tumeelewana? Andika nyingine, kodi. Unapokodi kitu.
Nani atatupatia mfano mwingine? Chemsha bongo uvute, kuna mifano mingi. Haki nufaishi.